Welcome to my YouTube channel, Jairus Robert. Sijui wewe kule ambapo ulipo ama mahali ambapo unanitazamia unaendelea vipi, lakini upande wangu mimi niko buheri wa afya. Nashukuru Mungu kwa kuweza kunifikisha siku ya leo, kwa kuweza kutengeneza video hii ya leo na kwa kukuwezesha wewe kutazama video hii. Ndugu yangu, dada yangu, kama ni mara yako ya kwanza kwa kutazama video hii, nitakusihi tafadhali uweze kusubscribe na uweze kufinya hiyo notification bell, ndipo sasa nikiupload another video unakuwa among us the first people to be notified. Ama vipi? Karibu kwenye chaneli yangu ambayo ni Jairus Robert. Mimi huzungumza kuhusu kuchapana kuni, mambo na kudinyana, mambo na kupatiana raha. Asikudanganye mtu bana. Kuchapana kuni ni kutamu. Hiyo kitu ni tamu, na ndio maana unapata watu wengi wanashughulika kwa ajili ya hiyo kitu. Unapata mtu anatafuta pesa, anatafuta shida, anatafuta kila kitu, lakini at the end of the day lazima atumbukize, lazima atumbukizwe. Ndio maana unapata watu wengi wako katika relationships kwa ajili ya kutumbana. Huwezi kuwa katika uhusiano wa mwanaume na mwanamke ambao hamna uhusiano kifamilia, ati mko pamoja tu kwa ajili ya kitu gani? Ni sababu ya kutombana, ndio maana hao watu wawili wako pamoja. Usidanganywe na mtu bana, kutombana ni kutamu bwana. Kudinyana ni hiyo kitu iko tu on another level. So leo ninataka kuzungumza aina ya wanaume ambao wako romantic na wanawake wanapenda wanaume wa aina hiyo. Najua unashangaa. Wanawake wanapenda wanaume ambao wako romantic, na wanaume ambao wako romantic ni wanaume wa aina gani? Number one, mwanaume ambaye anajitambua kiusafi. Mwanaume ambaye anajua usafi wake wakati anataka kuchapa mwanamke kuni. Na unajua wanawake wanapenda ule mwanaume ambaye anachukua hatua ya kuambia mwanadada, njoo hivi, kuja nikupige massage, nikunyoe, nikunyoe hapo kando kando ya kuma yako, nione vile ninakunyoa. Alafu akimaliza kukunyoa, we mwanamke unamnyoa. By the time mnamaliza kunyoana, si mshakuwa wet, mko tu tayari mmenyege zimepanda. Wanawake wanapenda wanaume wa aina hiyo. Hao ni wanaume ambao wako romantic. Number 2, mwanamke anapenda mwanaume ambaye anamsuck clitoris, anamulamba ile kuma mzuri sana. We shinda hapo ukisema ati siwezi lambwa, siwezi lamba. We kataa kumlamba. Atapata mwanaume ambaye atamlamba. Bro, umewachwa. Wewe kataa kulambwa. Mwanaume ataenda alambe mwanamke ambaye anabambika. My sister, umewachwa. Mwanamke anapenda mwanaume ambaye anamnyonya zile nipples. Anamusuck ile nipples mpaka mwanaume anafanya ile kitu kinaitwa nipple orgasm. Anampatia ile raha. Mwanamke anapenda mwanaume mwenye anamsuck matiti, anasuck ile kuma mzuri, anasuck mpaka clitoris, anapitisha ile ulimi katika ile tundu ya clitoris, alafu anaanza kumtomba na ulimi. Mwanamke anapenda mwanaume wa aina hiyo. Mwanamke anapenda mwanaume ambaye ana take time kumprepare mwanamke. Mwanamke apendi mwanaume ambaye ako na haraka ya kuingia ndani ya kuma. Anapenda mwanaume ambaye anachukua muda wake wa kumtayarisha mwanamke, kumweka katika hali ya kutaka kutoa.
Mwanamke anapenda mwanaume ambaye akimpigisha doggy style anaipeleka kiaste aste, anaisugua kona huku kona huku, juu chini, anaisugua ndani. Raha ya kuchapwa kuni maze, sijui my sister, ushaichapwa bend over, yani kidoggy style, alafu we mwenyewe ukaipinda ule mgongo njaro ingine yenye mwanaume anasikia yani, alafu ule mwanaume ambaye yuko nyuma yako anaisugua hii kitu slow, pole pole tu, yani hana haraka, alafu vile ana pump ile polepole, anagusa ama kalio, akikufinya ama kalio una feel poa, alafu anateremsha mkono kidogo, anakuja anagusa nyonyo. We we we, mwanamke anapenda ule mwanaume mwenye anamtomba, anamdinya, anampiga kuni mpaka anamfikisha kileleni. Mwanamke anapenda mwanaume yule ambaye atampiga kuni mpaka asquat. Kuna tofauti ya kusquat na kukam. You should note the difference. Yes. So mwanamke akikam na squat, mwanamke anakupenda yake yote. Mwanamke anapenda yule mwanaume ambaye anamuweka nyege all the time, anamuweka in the mood, anamfanya mwanamke anahisi appreciated. My friend, the moment una hit mwanamke, unampatia raha, unampatia starehe, unampatia ile romance, unampiga kuni, unamwagisha, unamfanya anafika kileleni, ana squat. Your woman will respect you. Mwanamke atakuingiza ndani ya roho yake, na hakuna mtu ambaye atamwambia lolote atakalosikia. Hata akiambiwa huyu msee wako ako na demu huko nje, she doesn't care because at the end of the day mwanaume unakuja, unamfikisha, unamridhisha, unampatia ile raha yake, hujampunguzia. Mwanamke anapenda mwanaume wa aina hiyo, mwanaume ambaye ako romantic in the bedroom, mwanaume ambaye ako good in bed. We akwambia raha ya kuchapana kuni sio ile unaingia kama kuku na umetoka zi. Nakwambia hii game ukiipeleka slow but sure, hata dem atakupatia respect man. Lakini ukiwa ule msee mwenye umeona matako pale, alafu umeingia kuku ushamwaga, hata dem atakuona ukiwa mtu mwingine useless sana. Dem atakuona ukiwa mtu mwingine mkebe. Bro, usikubali, usitake kudharauliwa na mwanamke sababu umeshindwa kumfikisha kileleni, sababu amekupea kuma, amekufungulia miguu yote, yani amekupea yake yote, lakini we bro umeshindwa kumfanyia ile kitu ambayo ametaka bro, kwa kutomba yeye. Unajua unaweza kuwa unashindwa kumpatia do, kummaintain nini, lakini dem amekupatia roho yake, Kwa sababu kuna ile mambo ambayo unamfanyia. Yani unajua dem anaweza amua alale kwa sakafu, lakini ile game ambayo unampatia ndio inamsababisha analala pale kwa sakafu. Dem haezi lala na wewe kwa sakafu na game yako iko down. Zi. Huyo unless kuna kitu ingine ameona, lakini kama ni mapenzi na kuchapana kuni, dem ambaye unapata amelala na wewe, yani unamgonga, unamfanya nini, unafanya nini, lakini amekwama na wewe, huyo msee ni mnoma kwa game bwana. Huyo msee anatomba huyo dem design ile kali sana. See you in my next video. Don't forget to subscribe, like, share. Alafu unacheki, before I forget, hapo chini kuna mahali wameandika thanks. Mazee, tap on it. Give me the best support you can you can mazee, and don't skip the adverts. Mwah, sinawapenda tu sana.